Yake aliomba msamaha kwa mfalme, lakini mama Abigaili kwa hekima yake aliomba msamaha kwa mfalme. Ilikuwa hekima ya juu, ilikuwa hekima ya juu. Mama huyo aliyoitumia siku hiyo, ndiyo maana leo tunaomba kwa wamama kuomba msamaha kwa mume si jambo rahisi, ndiyo maana tunajiuliza.
Amwami amwani miso olocha bino bongondoshe o miso shutio bongoshutina
Tumpate wapi? Tutapata wapi? Tumpate wapi mama kama Abigaili? Tumpate wapi?
yo badi.
Tutapata wapi? Tumpate wapi mama kama Abigaili? Alionyesha ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu, aliupata ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu. Tumpate wapi? Tutapata wapi? Tumpate wapi mama kama Abigaili? Tumpate wapi? Tutapata wapi? Tumpate wapi mama kama Abigaili? Alionyesha ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu, aliupata ujasiri wa kusimama mbele ya mfalme. Abigaili alionyesha hekima ya juu. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu huibomoa. Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi? Hekima yako iko wapi wewe? Hekima yako mama iko wapi? Mwanamke mwenye hekima.